Saa 6 imefika mtu wangu, bei ya mafuta imepanda, ni mbaya. Petroli sahii imepanda na 28 bob, diesel sasa imepanda na 40 bob, ni mbaya. Aka kadudu kangu haka nataka nianze kuipaka mafuta ya salad iendange tu, ni mbaya. Ama hata mwenye ako na pesa ya mafuta akuja ichukue, nauza, wenda tuweke mafuta, ni mbaya. Barazuli.
So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda, fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi?
So regarding that EPRA review of fuel prices, sorry, I'm receiving that news now because I was asleep. And it's shocking how diesel is the one which has gone quite up than petrol. We are used to seeing petrol going up. So petrol has gone up with 28 to 29 shillings, around there. So it will be retailing at 206.97 or 98, around thereabout. And then we'll be having diesel, which again has gone up by 40 to 41 shillings. So it's going to be retailing at around 206.84, which, okay, for me, I don't know. I have a mixed reaction on that, but I'm still wondering why the prices of fuel have gone up. But anyway, tutaambiwa Strait of Hormuz, but it's okay.
My people wa Kenya, amkeni. Naona the price of oil ime skyrocket according to EPRA, and kuna wajinga wengine wenye wako, we understand it's because of Israel Iran war. Who told you so? Let me wake you up. During the Israel Iran war, Iran just went ahead and closed the Straits of Hormuz that supplies 20% of global oil to hizo straits zimekuwa zikisupply oil from the Middle East to the United States and to the European Union, whereby we all expected the price of oil to only spike in those nations, not in Africa. Hata kama Kenya, we've been getting oil from Iran. Who told you that we were denied the access of oil from Iran? I want you to wake up from that particular slumber. Wacheni kulala. Na kama Kenya imeamua kuongeza mafuta, it's because of your government's fault. Iran hikufungia Afrika mafuta and there are several African countries zenye zina produce mafuta. So mi sijui kama Kenya inatokanga inachanga hizo countries zote inaenda Iran kutoa mafuta. I don't know. I don't know. Hapo ndio mutaniambia. Kuna mafuta Africa. Several countries, I don't want to mention them because nianze kumention hapa mutaamuka na mfungue hizo macho zenu vizuri. Are we together? So it's your government faults. Imeamua kuongeza mafuta. Stop involving Israel Iran war. The only people wenye tulikuwa tuna expect mafuta ipande ni United Nations na the United States, si huku Afrika.
Makastoma wangu wale nabebanga kila siku, habari zenu, habari zenu tena. Sasa kuanzia kesho, si mnajua venye kimefanyika, si unajua venye watu wa EPRA wamefanya? Si lazima tusaidiane hii mzigo, si ndio? So hii ni tangazo, kuanzia kesho tusaidiane hii mzigo. Mahali ulikuwa unalipa 40, sasa ni 50. Hakuna stage ya 20 sasa. Mahali ulikuwa unalipa 30 ni 40. Na tusibishane. Starting from tomorrow early in the morning. Nikimaliza kuamsha watu hivi kwa plot, niwamaliza tu kuamsha hivi, tukutane na nyinyi kwa barabara, bei mnaongeza. Siwezi beba mzigo peke yangu. Ai. Oh. Anyway, see you tomorrow. Good night. Leo nimewabeba na that.
Gachagua akiongea kuhusu jambo fulani inawahusu Wakenya. Tulieni kwanza.
Breaking news just in, the news we've all been waiting for in the country. The new petroleum retail prices are out for the next one month.
Sasa sikiza venye Gachagua alisema. He never disappoints.
Anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Sasa wewe William Ruto umetajirika. Sasa hii utajiri mingi ni ya nini? Si umeumiza sisi ya kutosha. Tafadhali tosheka na ile umepata, hiyo inatosha wewe. Sasa hii ya mafuta umesema iongezwe hata ifike pesa ngapi? Wewe hujali. So that is the problem.
Na akiongea akitetea Wakenya, Gachagua ni mkabila. Think twice.
Breaking news just in, the news we've all been waiting for in the country. The new petroleum retail prices are out for the next 1 month. Super petrol, the price of super petrol has increased by 28 shillings and 69 cents. And the price of diesel increasing by 40 shillings and 30 cents a litre. The price of kerosene remaining unchanged.
Wangikuyu, mkae mkijua huu jamaa wenu mwenye ako na agenda ameongeza bei ya mafuta, ameongezea bei ya mafuta, ameongeza bei ya mafuta kwa wakabila, kwa wale watu ambao hawana akili, ameongeza bei. Just imagine watu wa two term hawatanunua mafuta yenye imeongezwa bei, hawatanunua. As long as wao wana shout two term, wao watanunua hiyo mafuta yenye imeongezwa bei. Ni ya Wangikuyu, Wakamba, Wabaluhya, Wamijikenda, lakini watu wa two term hawanunui hiyo mafuta. We, my Kenya, my dear country, imeongozwa na yule msee msomi kabisa, Yule ako na PhD ya miti ameongeza bei. Anafikiria watu wa two term hawatanunua mafuta, na watu wa two term wanafikiria imeongezwa kwa watu wa one term. You are cooked. You are cooked. Anyway, si maneno na iko namna hiyo. Huyu mzee wenyu ako na agenda, amefanya namna hiyo, na hakuna mahali mtampeleka, hakuna mahali mtampeleka. Hebu sikiza hii video ya kitambo venye alikuwa anaongea, ujue ako na agenda.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini. Ama ni aje? Ama ni aje?
Hey guys, breaking news. Hii haijawahi fanyika kwa historia ya Kenya. Hii haijawahi fanyika. Imagine guys, Kasongo huyu Ruto wamepandisha mafuta, mafuta inapanda na 28 shillings. 28 shillings. Diesel imepanda na 40 shillings. Haijawahi fanyika. So guys, fare inaenda kupanda, kila kitu inaenda kupanda. So tukisema Kasongo must go, sasa imeanza kuwa serious like you can see. Breaking news kufikia saa hii hata kwa historia ya Kenya haijawahi happen. Hiyo wakati ya Uhuru mafuta ilipanda, Kasongo akasimama akasema, mnapandishaje mafuta? Tanzania wananunua mafuta Kenya na mafuta ya Tanzania iko cheap. Sasa hivi tunaongea hivi, breaking news, mafuta imepanda na shilingi 28 petroli, diesel 40 shillings. So guys, nakwambia ni mbaya. Kasongo must go, must be constant. So gharama ya maisha imepanda tu hivyo, na watu hawana pesa kwa mifuko, watu hawana pesa na mafuta inapanda, ni mbaya.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Petroli inaenda kupanda na shilingi 28, 28 shillings ikifika saa 6 usiku. Diesel 40 bob. Eh? Lakini msiwe na wasiwasi wale watu wa two term. Hizi changes ni ya watu wa one term. Wao ndio petroli na diesel Inaenda kupanda kwao. Nyinyi watu.